Haleluya, haleluya. God bless you wherever you are. Mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan na kusalimu kutoka hapa katika mlima huu wa maombi, ikiwa ni siku ya 8 ya retreat hii. Mungu akubariki sana. Ni neema iliyoje kusema na wewe siku ya leo tena. Tulikuwa tunazungumza mambo manne anayotumia shetani katika kujihalalisha kwenye maisha ya watu. Jambo la kwanza tukasema ni dhambi. Jambo la pili tukasema ni hofu, na jambo la tatu tukasema ni mashaka, na jambo la nne tukasema ni kitu kinachoitwa kukosa maarifa. Na nilikwambia kwamba katika haya mambo yote kila kimoja kinapaswa kupewa dawa yake. Tukaona dawa ya dhambi ni kukubali kujinyenyekeza, na dawa ya hofu ni kumwamini Mungu, kurudisha imani kamili kwa Mungu na kuomba maombi mafupi ya kwamba Bwana niokoe, Lord save me. Leo nataka tuzungumze kwa habari ya kitu kinachoitwa mashaka na dawa ya kitu kinachoitwa mashaka. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Tunaona Biblia hapa inatutajia vitu viwili. Jambo la kwanza inatuonyesha hofu iliyomvamia Petro, na jambo la pili tunaona majibu ya Yesu kwa Petro. Anamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona si kwamba uliogopa, mbona uliona shaka? Maana yake ni nini? Kuna tofauti gani kati ya hofu na mashaka? Hofu inakuonyesha huo ndio mwisho wako, kwa sababu hofu inakusahaulisha uweza wa Mungu wako, unakusahaulisha ukuu wa Mungu wako, inakuonyesha huo ndio mwisho wako. Lakini mashaka yanakupa alternative. Usipokuwa makini, unaweza ukafikiri ni imani. Kwa mfano, kama wewe ni msomi mzuri wa Biblia utagundua ya kwamba Petro alikuwa ni mvuvi, na Yesu alipomuita Petro alimtoa katika kazi ya uvuvi. Na wakati anamuita, maandiko anasema Petro alizama, alidumbukia kwenye maji, akasema ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. He was having all skills. Alikuwa na uwezo wote wa kuogelea. Sasa kwenye maandiko haya kuna kitu nataka ukione ambacho kimejificha. Petro alipoambiwa na Yesu njoo unifuate, aliruka kwenye maji akaanza kumtazama akiamini uweza, kwa sababu unakumbuka anasema kama ni wewe niamuru nije. I believe, ninaamini uweza ulionao, ninaamini nguvu ulizonazo. Akashuka na ile imani aliyokuwa nayo ilikuwa inaondoa, inamuonyesha kwamba kabisa Bwana kama ni yeye ana uwezo wa kuniambia kuja. Akashuka akaanza kutembea akiutazama ule uwezo wa Mungu. Alipoangalia kushoto, kulia na kushoto, hofu ikamvaa baada ya kuona mawimbi na dhoruba. Kilichofuata ni nini? Akaanza kuzama. Petro hawezi kuanza kuzama akabaki kawaida, kwa sababu ana skills za uvuvi. Akaanza kupiga mbizi kumfuata Yesu alipokuwepo. Na ndio maana unaona anakuja Yesu anamshika mkono, anamnyanyua. What was the distance? Kulikuwa na umbali upi kati ya aliposimama Yesu na aliposimama Petro? Kwa tafsiri nyingine, Petro alipoona anazama na hofu ilipompiga, alitengeneza alternative ya haraka ya kumfikia Yesu pale alipokuwepo. Sasa nini maana ya hofu? Hofu, doubt is a double-minded spirit. Hofu ni kitu kinachoitwa mtazamo mbadala tofauti na ule mtazamo ambao Mungu alikuwa nao juu ya maisha yako. Hofu inakuonyesha ya kwamba huo ndio mwisho wako, lakini mashaka yanakutengenezea mbadala wa haraka wa kujisaidia, plan B ya kuweza kujisaidia. Nasema kumbuka, Petro alikuwa ni mvuvi, na distance aliyokuwepo kutoka pale alipokuwepo yeye na dhoruba inapompiga na pale Yesu alipokuwepo ilikuwa ni kubwa. So he start now, alianza kupiga mbizi. Hiki kitendo cha kutengeneza njia mbadala ndio Yesu alikitafsiri kama kitu kinachoitwa mashaka. An antidote for doubt is to have a stable mind. Ona vile vile Ndani yako usikubali mtazamo wako ubadilishwe. Ibrahim baba yetu wa imani, maandiko yanatuonyesha Mungu alimwambia utakuwa baba wa mataifa. That was a mindset of God. Na ndivyo alivyokuwa anaona. Alipoona muda unaenda, akawa na mawazo mbadala tofauti na mawazo ambayo ameyachuchumilia zaidi ya miaka 80 kwa habari ya uzao utakaotoka kwenye viuno vyake. Ndipo akaenda akazaa na kijakazi, akamzaa mtoto anaitwa Ishmael. Maana yake ni nini? Hofu, mashaka yatakufikisha mahali kutengeneza njia mbadala, mawazo tofauti na yale mawazo ambayo Mungu amekuwa akiyafikiri juu ya maisha yako. Maandiko yanasema, maana najua mawazo nao wazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hakuna yeyote anayenifuatilia hapa sasa hivi, ingawa ikiwa unapumua, ambaye Mungu anakuwazia mabaya, ambaye Mungu anakuwazia mabaya. Popote pale unaponifuatilia, haijalishi hali ya maisha yako ni ya namna gani, no matter who you are, it is not yet late to be right with God. Bado haujachelewa kuwa sawa pamoja na Mungu. Mawazo anayokuwazia Mungu ni mawazo ya amani na ni mawazo ya kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Usiruhusu chochote kile kikaondoa kuona sawasawa na Mungu anavyoona kwenye ufahamu wako, kuona sawasawa na mtazamo Mungu alionao kwenye maisha yako. Mungu alikuwa anamtazama Gideon, anamuona kama shujaa, lakini mashaka yanamuonyesha yeye ndiye aliye mdogo na maskini katika nyumba ya kwao. Popote pale ulipo unaponifuatilia, nataka useme maneno haya: E Bwana Yesu, kila wazo la kudunisha wazo lako juu ya maisha yangu ninalikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu wangu sasa uone sawasawa na unavyoniona mbinguni. Picha yangu nilionayo kichwani iwe sawasawa na ile ambayo unanitazama mbinguni. Ninakataa kila aina ya wazo ambalo linadunisha wazo lako kuu lilonalo kwenye maisha yako. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Nuru yangu iangaze na nuru yako iangaze zaidi katika ufahamu wangu. In the name of Jesus we pray. In the name of Jesus we pray. In the name of Jesus we pray. Amen.